Mungu. Hata kama umetoka katika familia kuna uchawi, kuna uganga, Mungu anaweza mambo yote. Waliletea dada moja hapa Sunday, alikuja tu Sunday moja. Baba alikuwa Muislamu, alikuwa katika dini ya Islam na mama alikuwa Mkristo, lakini Bwana akamtendea mema. Bwana asifiwe sana. Bwana akamtendea mema. Na ule Mungu alitenda, atakutendea. Mungu aliyefanya atatenda, hatawahi. Usiamini shida, usiamini tatizo lako, usiamini problem yako. Shida yetu tunaamini shida sana kuliko Mungu. Unaona shida yako ni kubwa kuliko Mungu. Unaamini tatizo yako kuliko Mungu. Unaamini sana mambo ya maadui. Unaamini sana maneno ya maadui wako kuliko kumwamini Mwenyezi Mungu. Ayubu aliposema mambo kama haya, akasema nilikuwa nimekusikia tu kwa masikio, lakini leo nimekuona kwa jicho langu. Haleluya. Mengi unaonaka Mungu anabarikiaka wengine. Acha Mungu mwaka huu muone akikubariki, muone akikuinua, muone akikunenea, muone akikutoa kwenye umaskini, akikutoa kwenye magonjwa, akikutoa kwenye matatizo. Na wewe ujiunge na Ayubu useme ya kwamba nilikuwa nikikusikia kwa mbali, lakini leo nimeona matendo yako katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu sio kiziwi. Mungu wetu sio Mungu mti ama jiwe ama sanamu. Mungu wetu anaishi milele. Tunapomuita anashuka, anatenda. Tunapomuomba anafungua njia, anafungua milango. Nilikuwa nimekusikia, lakini leo nimekuona. Na Mungu akaamrisha wale marafiki wake wenyewe walimuongelea vibaya, wenyewe walisema kwamba amefanya maovu, amefanya dhambi. Hawakuongea na busara kwa ajili ya mtumishi wake Ayubu. Be careful. Mtumishi wa Mungu anapopitia changamoto, funga mdomo yako. Bwana asifiwe sana. Be careful. Haujue Mungu anambeba wapi. Haujue Mungu anataka kufanya nini naye. Ukianza kuropoka ropoka na maneno, utakutana na Mungu. Shida za watumishi, nyamaza. Nyamaza. Mungu akawapatia oda. Akasema nyinyi haraka, chukueni ng'ombe 7, kondoo 7. Hamukuongea kwa busara bila mtumishi wangu Ayubu. Mwende mpatie sadaka, na yeye atawaombea na mambo yenu itakuwa sawa. Haleluya. Na Ayubu alikuwa na moyo wa Mungu. Akikataa kuwaombea, kusema sasa mnakuja kufanya nini? Si mlinitukana? Mliongea vibaya kuhusu mimi. Alikuwa na moyo wa Mungu. Alijua kwamba hii vitu wanaongea, mimi siko huko. Acha kupoteza muda. Wamenisema, acha kupoteza muda. Concentrate na Mungu na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakaja wakamtolea dhabihu, wakamtolea sadaka ya kuteketezwa na akawaombea. Alipowaombea, Biblia inasema Mungu naye akamrejeshea maradufu kwa yale aliyokuwa nayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuombea hao marafiki wake, pendwa, achana na ile kusema kwamba nitajiombea. Kujiombea ni sawa, kuna mambo najiombea na kuna ingine vitu lazima uombewe na kuhani wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unaweza kujiombea ni mzuri, lakini kuna area nyingine lazima kuhani aongee ndio itoke. Wakaenda akawaombea, mambo yao ikawa sawa. Na baada ya kuombea wale marafiki zake, Mungu akarejesha double double. Haleluya! Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema siku ya leo 2026. Pokea hiyo neema, urejeshewe maradufu ya yale uliyokuwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana kurejeshe yale uliyopoteza maradufu. Bwana kurejeshe kazi uliyopoteza, uende promotion double double. Pokea double double. Kama walikunyang'anya shamba, pokea double double. Kama walikuiba pesa, irejeshewe double double katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema 2026. Pokea hiyo neema 2026. In the name of Jesus. Hiyo neema ikakushukie, hiyo neema ikashukie maisha yako, hiyo neema ikashukie kanisa letu, turejeshewe maradufu kwa wale tuliopoteza. Members warejee double double double. Hallelujah. Simama kwa miguu yako miwili.